Ametoa agizo hilo wakati alipofanya ziara ya shehia Mwanakwerekwe na Fuoni Mnarani iliyowashirikisha uongozi wa manispaa Magharibi B na mamlaka ya maji Zanzibar kutatua kero za wananchi. Amesema utaratibu wa kusubiri wananchi kufika kutoa malalamiko yao ofisini ili kufanyiwa kazi hauna nafasi katika serikali ya awamu ya 8, na badala yake watendaji kushuka kwa jamii kusikiliza na kutatua changamoto zinazowakabili.
Kuna changamoto ya wananchi kwamba bomba limepita kwenye nyumba. Ndio hayo tunayosema siku zote, tumejenga bila ya kufuata plani zetu. Bomba likiwa limepita na wanasema kwamba liliwahi kukatika wakati pana karo, ni dhahiri kwamba hayo maji hayawezi yakawa salama, safi na salama. Yanaweza akawa safi lakini asiwe salama. Nimeshamwagiza mkurugenzi wa ZAWA, nimempa leo Jumatatu inayokuja, Jumatatu ahakikishe amefanya utaratibu wa kuhakikisha lile bomba linakuwa kwenye mazingira salama.
Aidha, mkuu wa mkoa amewataka wakurugenzi wasaidizi wa mabaraza ya manispaa katika mkoa huo kuhakikisha wanasaidia na kutoa ushauri mzuri wakurugenzi ili kuongeza kasi ya ongezeko katika mabaraza yao, na wataoshindwa kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi watachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria. Katika hatua nyingine, mkuu wa mkoa amewaagiza uongozi wa mamlaka ya maji Zanzibar ZAWA kutokuwa na umuhali kwa watu wanaokiuka sheria na utaratibu wa nchi kujenga nyumba juu ya miundombinu na vyanzio vya maji. Nikiripoti Bibwa Saidi, ZBC.